Uko ndani ya wokovu. Misri wamekwisha kutoka, wako safarini. Sasa Bwana anawapa maelekezo Israeli kwamba mbele yao watakapoingia katika ile nchi ya ahadi, wakawafukuze wenyeji wa nchi. Nataka nizungumze na wenyeji wa nchi. Haleluya. Anasema mtakapoingia mkawafukuze wenyeji wa nchi. Manake katika nchi ya ahadi waliokuwa wameiendea ilikuwa na wenyeji, wenyeji ambao walikuwa wameishi, wamezaliana, wamekaa vizazi na vizazi, wamekaa kwenye nchi ya ahadi ambayo ilikuwa kumbe sio ya kwao, lakini wako wenye nayo wanakuja, lakini ile nchi imekaliwa na wenyeji. Wenyeji wametawala, hawana mawazo kwamba kuna mtu mwingine atakuja na kuwatoa. Sio tu wakikuona watakimbia, wala hawatishiki. Kumbuka Takale Bwana Joshua walipotumwa wapelelezi 12 wakawapeleleze ile nchi, walipowaona wenyeji wakarudi wakasema, Musa, wale watu wana nguvu, acha. Wale watu wana uwezo, ni majitu. Sisi tumejiona kama mapanzi, hatuwezi kuwang'oa. Tutaenda wapi? Ile nchi ambayo Bwana anatupeleka ina wenyeji. Kumbe mahali unaelekea kuna waliokaa, kuna waliomiliki, kuna ambao wametawala miaka na miaka, wameweka kwa nchi yao, lakini kwa Bwana amemwandalia mtu ambaye yuko tayari kufukuza.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Tena Bwana anamwambia Musa kwamba nitakapoyang'oa mataifa mengi mbele ya nchi, kwenye nchi unayoendea na kuwatoa kabisa, na wewe utawapiga, utawaondoa kabisa. Tena nasema ukishaingia usifanye agano nao. Kazi utakayofanya ni kuvunjavunja sanamu zao za kuchora na za kuchonga na za kubusu na maashera yao na mahali pao palipoinuka, mtapavunja na kuangusha kabisa. Manake pale ambapo wanatumainia, utakapoingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, manake utakapookolewa, manake utakapotolewa kwa shetani, manake utakapopokelewa katika mikono ya Bwana, manake utakapoianza safari ya mbinguni, kuna mahali ambapo unaelekea, kuna ahadi ambazo ziko mbele yako, kuna mambo ambayo Mungu ameandaa, lakini wako wenyeji wanakaa. Anasema mataifa saba yenye nguvu. Nataka nizungumze na mataifa saba yenye nguvu. Mungu ameanza kuyaorozesha mataifa yaliyokuwa yamekaa kwenye ile nchi ya ahadi, mataifa ambayo yanamiliki kwenye ile nchi ya ahadi ambayo Waisraeli wanatakiwa kuwepo. Bwana anasema utakapoingia ukawafukuze kabisa wenyeji wa nchi na ukaharibu mahali pao pasiwepo tena, nawe nitakapong'oa hayo mataifa mbele yako ili nikukalishe wewe, nawe utawapiga kabisa, wala usifanye agano nao. Maanake wako wenyeji ambao walikuwa wamekaa kwenye maisha yako. Baada ya kuokoka, unahitaji kupambana nao, kupigana nao, kuwafukuza kabisa wenyeji ambao walikuwa wamekaa. Wako wenyeji wamekaa kwenye mwili wako. Haleluya. Wamekaa kwenye afya, umeokoka ni mgonjwa. Wako wenyeji wamekaa, ni laana imekamata maisha yako. Wenyeji wanatawala, waliweka makao, hawazanii kwamba watakuja kutoka siku moja, hawazanii kwamba watakuja kuondoka. Wamejenga, wamezaliana. Na taifa la kwanza lilikuwa ni taifa la Wahiti. Hebu sema Wahiti.
Wahiti.
Sema Wahiti.
Wahiti.
Wahiti walikuwa wakiishi katika ile nchi ya Kanaani.
Na lile taifa la Wahiti walikuwa wamebeba kitu cha kuwadhoofisha Israeli. Mataifa haya yanayozungumzwa hapa yamebeba kila zana ya kuangusha kanisa, ya kumfanya mtu asikue kiroho, asimwone Mungu, asipokee baraka, aangamie kabisa. Lakini ashukuriwe Bwana, akamwambia Musa akanene na wana wa Israeli kwamba mbele yao kuna mataifa, wasikae wakazania kwamba wako kwenye tambalale. Mbele yao kuna mataifa saba yenye nguvu kuliko wao. Mbele yako kuna maroho yenye nguvu kuliko wewe, yametawala, yanamiliki. Wahivi walikuwa wamebeba roho ya hofu na uoga. Wahiti yalikuwa ni majitu yanayoishi katika ile nchi, yamejaa vitisho na kuwatia woga Israeli watakapofika. Ndio maana watu wameokoka, lakini bado wana hofu, bado waoga, bado wana wasiwasi, bado hawana imani na huyu Mungu, bado wana mashaka nao, wana wasiwasi na Jehova aliyewaokoa. Amewaonyesha mengi, lakini wamefika mahali wanaona kitu kinawaogopesha. Liko taifa la Wahiti limekaa kwa ajili ya kuletea hofu taifa la Israeli, lakini Bwana anasema utakapofika hao Wahiti, huo uoga, hivyo vitisho ambavyo unaviona lazima uvifukuze kabisa, visikae kwenye maisha yako, kwenye moyo wako kisionekane chochote ambacho kinakutia hofu. Na Bwana hakutupa roho ya woga, ametupa roho ya ujasiri, ametupa roho ya wana. Anasema majasiri wanatembea kama simba, hawaogopi chochote, kwa sababu ndani yao wamefukuza woga. Siku ya leo na mchana wa leo.